Nabi wenyewe wanamuita profesa bwana. Pale Jangwani wanamuita Profesa Nabi. Sasa anasema hivi: najua mashabiki hawakufurahishwa na kitendo cha kutolewa mapema kimataifa, hata sisi ilituuma sana, lakini sasa tumejipanga kwenye ligi kuelekea kwenye michezo yote ya ligi. Najua mashabiki hawakufurahishwa na kitendo cha kutolewa mapema kima taifa. Kwa hiyo kauli inayofuata hapo manake ni kwamba tusemeje, tuite kauli ya matumaini au tuite kauli ya maamuzi sasa, kwa sababu hapo inakuwa ni kazi na sio maneno, kwa sababu mashabiki wanataka kuweza kuiona timu, mashabiki wanataka kuweza kuiona klabu ikifanya vizuri, ikitoa ushindani kwenye kila mchezo ambapo inakuwa inacheza. Licha ya kwamba wengi wameitabiria makubwa sana klabu ya wananchi mara baada ya kuweza kufunguliwa ama mara baada ya ule mchezo wa uzinduzi wa ligi kuu, nazungumzia ngao ya jamii. Wengi wameitabiria kwamba huenda wakawa na msimu mzuri sana mara baada ya ligi itakapokuanza ama ligi itakapokuwa ikiendelea. Sasa bwana, mambo yako safi pale Jangwani kwa hivi sasa, na kuna taarifa njema ambayo nitakufahamisha hapa. Nimekuja nayo, nimepenyezewa kutokea kwenye viunga vya Kariakoo pale Jangwani. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante sana kwa wewe ambaye ni mwanafamilia. Asante sana ambaye unatufuatilia kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako, na umwambie kwamba hapa ndio sehemu pekee ambayo anaweza kuweza kupata taarifa zenye mwendelezo, na si taarifa tu bali ni taarifa ambazo zina mwendelezo. Ikitoka hii nyingine na kufuata tena baadaye. Sasa taarifa ni nyingi, mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, na watu sasa hivi wanataka kuona kazi, hawataki tena kusikia sikia maneno au hawataki tena kuona mambo yakienda ndivyo sivyo. Na ndani ya kikosi cha Yanga msimu uliomalizika hawakufanya vizuri, na wanatamani matarajio yao ni kuweza kuona kwamba msimu mpya sasa kikosi hicho kinabadilika na kuweza kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri, lakini pia matokeo ambayo yataifanya timu hiyo pengine kuweza kutoa hata ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kocha mkuu wa Yanga Bwana Nasreddine Nabi ameweka wazi kwamba michezo ambayo waliicheza na waliweza kuweza kupoteza na mambo mengi sana yaliweza kuweza kutokea. Ameomba mashabiki wote waweze kuweza kuyasahau na kusema kwamba hiyo ilikuwa ni sehemu ya mchezo na ni sehemu pia ya matokeo, na anasema kwamba najua mashabiki hawakufurahishwa na kitendo cha kuweza kutolewa mapema hasa katika mashindano ya kimataifa. Hata sisi ilituuma sana, lakini tuwajuze kwamba tumejipanga kwenye michezo ya ligi kuu, tutawekeza nguvu zaidi kwenye michezo ya ligi kuu, na tunajua jinsi gani ambavyo mashabiki watafurahi zaidi itakapokuwa tumeanza ligi kuu. Na anasema tutapambana na Mungu atatusaidia kuweza kupata matokeo kwenye michezo yetu. Na anasema kuhusu upangaji wa kikosi, yeye anasema ni mpishi na anajua kulingana na mazoezi ambayo timu inakuwa ina train, kwa maana timu mazoezi ambayo wanayafanya ndo anaweza kuweza kupanga kikosi ama kuweza kuangalia kwamba nani aanze na nani asianze kwenye kikosi cha kwanza. Na Yanga hii anasema ikiunganika mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na anasema kwamba kuhusiana na mazoezi, lakini pia kuhusiana na namna ambavyo wachezaji wamejiandaa, anasema wachezaji wako vizuri na bado kuna ushindani wa kutosha kutokana na uwepo wa nyota ambao ni wengi sasa hivi 28, na pia kuhusiana na sheria ya TFF ikiwataka wachezaji wa kigeni 8 peke yake. Kwa hiyo anasema kwamba wamejipanga vizuri, mambo yako safi kuelekea kwenye msimu mpya ligi kuu ya Tanzania bara. Na mnukuu hapa anasema hivi: Bosi GSM amefanya usajili mzuri tukishirikiana na kamati ya usajili na mimi nikiwepo. Wachezaji hawa Wakizoeana, nina uhakika tutakuwa na timu nzuri. Anasema hivyo Profesa Nabi kama ambavyo wenyewe wanamuita. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba kikosi kitengeneza muunganiko kitakuwa ni miongoni mwa kikosi bora. Na anasema wachezaji ambao walikuwa pia ni majeruhi wameshaanza kuweza kurejea, akiwemo Yasini, Mustafa pamoja na Mapinduzi ambao tayari wanaendelea na mazoezi mepesi, lakini hao bado wakitazamiwa, lakini wamepewa program zao maalum ambazo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba zitachukua muda kidogo, lakini baada ya hapo watajiunga na wenzao au watakuwa wapo fiti na watakuwa wako tayari kabisa kuweza kipiga ndani ya timu hiyo. Lakini pia wakati Nasreddine Nabi akiamini hivyo, matajiri wa GSM ambao ndo wadhamini wa klabu hiyo wamekuwa pia wakitembea kwenye mazoezi ya Yanga na pia kuweza kuwatia motisha wachezaji kule Avic Town, na lengo kubwa ni kuweza kuona kikosi hicho kinazidi kuwa na morali hasa kwa upande wa wachezaji kabla ya kuweza kuanza kwa michezo ya ligi kuu. Na mwenyekiti Dr. Mshindo Msola pia amekuwa akitembelea kwenye mazoezi ya klabu hiyo. Lengo ndo hilo tu, moja, kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakaa yanakuwa fresh kabisa, inakuwa ni mpango mzima. Kwa hiyo bwana, maandalizi yako vizuri sana kuelekea kwenye msimu mpya, na kubwa ambalo linazungumzwa ni kuhusiana na muunganiko, kutengeneza muunganiko. Timu ikishaunganika mambo yanakuwa yanakimbia pia, au mambo yanakuwa yana muunganiko kwa sababu ya namna ambavyo timu inakuwa inacheza. Wachezaji wanakuwa tayari wameshakwisha kuzoeana, wanajuana, wanajua nikipiga huu mpira utamkuta mtu fulani atakuwa tayari yupo kwenye eneo la tukio. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika na hivyo vinaweza vikafanikisha ama vikawa ni sehemu ya mafanikio ya klabu hiyo kuweza kufanya vizuri kwenye msimu mpya. Wacha tusubiri tuone jinsi ambavyo itakuwa. Wacha nitoe big up kwa mtu anafahamika kama Naviwe Hamisi. Naviwe Hamisi, asante sana. Anasema Simba haina kitu, watu wache wana Yanga tutambe. Haya ndivyo ambavyo ameandika. Big up sana kwako. Thomas Nyarusanda anasema heko kwa referees kwa kuchezesha kwa haki kabisa. Anazungumzia ule mchezo nafikiri wa ngao ya hisani. Haya, asante pia. Hariri Mohamed anasema pengo la wachezaji waliouzwa ndio linawagharimu Simba. Haya, na wengi wamezungumzia kwamba Simba wamekosa ubunifu kwenye eneo la mbele pale. Kwa hiyo inawezekana ni kweli wachezaji waliouzwa. Mariana Monto Edi, asante na big up kwako, anasema Yanga ilikuwa touch and go, aisee raha sana. Haya ndivyo ambavyo ameandika. Juma Mchewa, big up sana, anasema Simba wakubali kuwa hawana kiungo mnyumbulifu kwa sasa. Maoni yako ni yapi? Andika, nitapitia na kufanyia kazi. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe.